Mbali na timu ya Jondeni FC ambao wameibuka kinara wa ligi hiyo, timu nyingine ambazo zitaungana timu hiyo kupanda ligi ngazi ya taifa ni Mbuyuni FC pamoja na Tironi Star. Kocha wa timu ya Jondeni FC Mohamed Juma akizungumza baada ya mchezo huo kati ya timu yake na Small Vikunguni katika uwanja wa Gombani Chake Chake, amesema moto waliondoka nao toka ligi ya Central utaendelea hadi ligi ngazi ya taifa.
Tumeanza mpaka tunamaliza vizuri. Kwa hiyo na mkakati baada ya kuingia hapa, mkakati wetu kwa kweli tunajipanga na tutajipanga na tuna lengo hilo la kwamba tujipange na tuweze kufanya vizuri zaidi na zaidi. Kama mara hii tumepata mshindi wa kwanza, basi na inshallah tukiingia katika taifa vile vile tufanye vizuri na tuweze kuwa wa kwanza kama tulivyokuwa sasa hivi.
Nahodha wa timu hiyo Juma Mohamed Juma na msaidizi wake Yunus Maulid Mwadini wamelitaka shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar kujipanga vyema kwa ajili ya kuziwezesha timu ambazo zinafanya vizuri kwenye mashindano yanayoandaliwa na shirikisho hilo.
Hatujawahi kufungwa hata siku moja, isipokuwa leo ndo tumedraw ugenini na mchezo haukuwa rahisi kiufupi, na wao wamejipanga kama sisi, na wao wanaume. Tunashukuru kwanza, tunamshukuru Mungu kumaliza mpira salama usalimini. Yani
Pandisha timu tangu Central mpaka saa hizi ZFA hata kusema zawadi ya kipipi si so watoto, lakini hata zawadi ya ile medali jamani, kombe tuliahidiwa mambo mengi, lakini mpaka saa hizi hilo walione sana ZFA. Mtu unajitolea, unatoa jasho lako, kama mdhamini anatoa pesa, lakini ligi haina manufaa. Hilo waliangalie sana.
Hata hivyo, viongozi wa timu ya Small Vikunguni hawakuwa tayari kuzungumza na kipindi hiki baada ya mtanange kumalizika na kulazimishwa sare ya kufungana magoli 2-2 na timu ya Jondeni FC. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.